Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, kwanza ninakushukuru, nimepokea kama ulivyotamka neno lako kwangu, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa damu ya Yesu, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, jioni ya leo ninaomba toba pale ambapo sijaenda sawa sawa na mapenzi yako. Nisamehe e Bwana, nitakase e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nirehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu. Nami ninaitia damu yako juu ya kinywa changu, vinywa vya watu wenye nafasi, watu wa familia, wa damu ya familia. Naitia damu yako kwenye vinywa vya makuhani, kwenye familia, mahali popote pale, maadamu ni kuhani wako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, vinywa vya wenye mamlaka, mahali popote panapohusika nami, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Naitia damu yako kwenye kinywa vya makuhani, kwenye familia, mahali popote pale. Damu ya Yesu, damu ya Yesu vya wenye mamlaka, mahali popote panapohusika na damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Anza kuita hiyo damu, anza kuita damu ya Yesu, anza kuitia damu ya Yesu.
Ribo saka kando riaba saka doria basaka.
Weka bidii, tia bidii, tia bidii.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu ya uhai, hiyo damu inayonena mema e Bwana, tunaitia kwenye vinywa vya makuhani, kwenye familia vya makuhani, kwenye ukoo, kwenye familia, kwa damu ya Yesu Kristo. Na yeyote yule ambaye e Bwana ana mamlaka juu ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu, na kwa yeyote yule ambaye ametutangulia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, natamka damu ya Yesu kwenye familia, kwenye ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu yako Yesu ipite kwenye hiyo familia, ipite kwenye huo ukoo, ipite e Bwana, ikutane na vinywa vya makuhani wote wa hiyo familia, wa huo ukoo, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako ipite, ipite, ipite Bwana, kwenye vinywa vyao, ipite kwenye vinywa.